Untie, umor, uil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya masaa, nyinyi mnajua tulikuwa hapa na baba masiku kama haya mwaka wa 2024, ni kweli ama si kweli? Si tulikuwa hapa na baba? Na siku hiyo niliwaambia ya kwamba hii Homa Bay, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana na baba mambo ya broad based, ile siasa ya zamani ya ubaguzi na ukabila na chuki tutamaliza na tutabadilisha hii Homa Bay kupitia kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli, my friends? Siku hiyo wananchi walikuwa wanasimama kando pale, hatukukuwa na terraces, hatukukuwa na hii canopy, na niliwaambia kwa mapenzi ya Mungu, tukifanya hii Genoa 2025 tutafanya in a new stadium. Leo tumefanya, hatujafanya, my friends? Tunasema asante, si ndio? Na pia nyinyi mnajua ya kwamba kwa sababu ya heshima ya Raila Amolo Odinga, hii stadium mliita Raila Odinga Stadium, si namna hiyo? Lakini mnajua pia huyo kiongozi alikuwa pia kiongozi wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Sasa ndio nikaamua ya kwamba hata kule Nairobi ile stadium kubwa tunajenga ya bilioni 45 itaitwa jina la Raila Amolo Odinga kwa heshima ya kiongozi ambaye alichangia pakubwa katika maongozi na development ya taifa letu la Kenya. Homa Bay hoye! Mimi niliwaahidi vile vile ya kwamba kwa mambo ya barabara tutahakikisha kwamba hii sehemu tunaweka katikati ya mambo ya maendeleo. Mimi nikisimama hapa leo, barabara kilomita 500 tumeweka bilioni 3.5 kwa barabara za Homa Bay County na zote zinaendelea. Niwaambie vile vile kupitia kwa hazina yetu ya Housing Fund tumeweka Homa Bay shilingi bilioni 15.5, 15.5 billion shillings in Homa Bay County ya affordable housing, ya masoko 18 zinazoendelea hapa, ya hostels ya vijana 7,000 ambayo inaendelea hapa Homa Bay. And I want to assure you, the people of Homa Bay, that as we go forward, Homa Bay is going to be front and center and in the middle of the development of the Republic of Kenya. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Hapa si tumemaliza fish market? Si paya pale tumemaliza? Si barabara zinaendelea? Si sitima inaendelea? Si stadium ndio hii? Munasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee?
Teenagers are building businesses with AI, while the only AI you know is ChatGPT.
Let's be real. Most people over 40 use ChatGPT like it's Google. Copy, paste, ask a basic question, move on. That's not how smart people use AI. Tomorrow, we're starting the 28-day AI challenge for beginners over 40. Just 15 minutes a day to level up. In 1 week, you'll feel unstoppable. In 2 weeks, you'll have your strategy. In a month, you'll wonder why you didn't start sooner. Tap the screen to join us.
Kwani nyinyi watu wa Homa Bay, nyinyi mnachagua viongozi kwa sababu ya sura? Mnachagua viongozi kwa sababu ya kabila anatoka? Si mnachagua kiongozi kwa sababu ya ile maendeleo amepanga? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni, watu wa Homa Bay? Homa Bay hoye! Ndio nimeambia wale majamaa, mambo ni mawili, wakuje na track record na wakuje na agenda. Wasituletee tu fitina kidogo kidogo, watuambie agenda yao ni gani, watuambie sera yao ni gani, maono yao ni gani. Nimesikia ndugu yangu Bwana Kajwang' amesema hapa ODM wako tayari. Muko tayari ama hamko tayari? Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Na kabla baba hajaondoka tulikubaliana na yeye ya kwamba tutaondoa Kenya from a third world country to a first world country.
And we have the plan. Na vile Kajwang' amesema, tuko na merikebu ya ODM na UDA na Kenya Kwanza, na tutatengeneza serikali ambayo iko na maono, iko na mpango, iko na sera, iko na ajenda ya kutoa Kenya third world kupeleka first world. Nyinyi watu wa Homa Bay muko tayari? Homa Bay muko tayari? Zamani nilikuwa nasikia wakisema ODM, unasema muko tayari. Kweli muko tayari ama hamuko tayari nyinyi? ODM, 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 muko tayari? Na sisi UDA na Kenya Kwanza tuko tayari. Kwa hivyo tujipange, tuunde serikali, tupeleke Kenya first world. Mimi nasema asante sana huyu Nyasuna, huyu chairperson wa chama cha ODM, si namna hiyo? Mimi nataka nimshukuru kwa sababu amepanga haya maandalizi. Mimi najua ya kwamba amepanga ya kwamba vijana watazawadiwa, lakini vile vile mimi na Daktari Oburu Oginga tumesema tutamuongezea huyu gavana wenu shilingi milioni 3 asaidie hiyo matimu zote tuweze kwenda nyumbani pamoja. Watu wa Homa Bay, mimi nitarudi hapa mwezi wa pili, mwezi wa tatu kwa miradi na mipango ya maendeleo, kwa sababu nimesema juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Homa Bay haitabaki nyuma tena. Tunatembea tukiwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki, na mimi nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Asante sana Rais, tafadhali the winning team wakuje mbele. B, come Elijah and help us quickly. Yeah, the winning team, Soma wakuje mbele.
Your Excellency, tuko na timu kama ifuatavyo. Captain peke yake na team manager wanakuja kwa jukwaa. Football, ninaomba ladies winner Nyasore kutoka Kabondo Kasipul. Ladies winners Nyasore, tafadhali. Ladies winners. Tuwapigie makofi mazuri. Congratulations. Congratulations. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo. Football men Lala kutoka Homa Bay Town Constituency. Asante. Tuwapigie makofi mazuri wachezaji hawa. Asante sana. Ikiwa tunaendelea na shughuli hii, neema ya Mungu iwe juu yako sasa na siku zote za maisha yako, Mheshimiwa Rais. Ninaomba wachezaji moja baada ya mwingine upande jukwaa.
Yeah, check.
Wachezaji moja baada ya mwingine upande jukwaa. Ukishachukua medali yako unapea mwingine nafasi. Kwa haraka unapea mwingine nafasi. Protocol na security tuhakikishe ni hao peke yake na tusizuie picha, maana kuna picha itapigwa. Kindly, all the medals. Hawa ni washindi wa mchuano wa wanaume, kikosi kutoka Homa Bay mjini, team manager akiwa Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma. Tuwapishe hao wachezaji haraka haraka tumalize shughuli hii kwa wakati unaofaa. Kila mmoja, kila mmoja, alafu mtasalia mupige picha na Mheshimiwa Gavana kama washindi mkiwa na medali hizo. Nimshukuru vile vile CEO wa FKF Harold Ndege kwa kukua hapa, asante. Asante. Kama wamemaliza medali, wale mumesimama mbele, peana nafasi ya picha. Hata we coach umevaa medali.
Kocha jipange na wachezaji. Mukuje upande huu mupigwe picha tafadhali wawili.